Bwana yule akawa, lakini sisi hatujapigiwa, mimi sijapigiwa nanili kwamba amefariki, mimi nilipigiwa kwamba amepata ajali yani mbaya sana. Umeona, ikabidi na mimi nikawajulisha wazazi wake, nilivyowajulisha wazazi wake wao nikawaelekeza sasa hospitali ambao ya kwenda, kama yule kaka ambaye alinipigia simu. Nikamwambia nendeni hospitali sehemu fulani mtamkuta huyo mgonjwa hapo. Lakini mimi mwenyewe niko njiani nakuja. Akaniambia basi sawa, sisi tunakutegemea mama, nenda. Wewe njoo. Alafu mama yako hapa ajiwe. Ilibidi simu ile sasa ampole mama. Mama yani baba yule ampole ile simu mama. Muona kaa sana anaongea na mimi sasa. Kaambia baba, naomba unisaidie, naomba nenda kwa mpenzi wangu unisaidie baba, mimi sielewi. Yaani najikuta kama sijui lile tukio. Umeona? Akasema usilie, kaza moyo mwanangu, njoo. Tujue tunafanyaje. Nikamwambia sawa. Mimi sina hela na wao hawana hela, watampataje kule mtu hospitali? Basi mimi nikatoka zangu hapo, nikawasha gari. Yani hapa sasa inabidi nimkodi driver. Umeona, nikampigia driver wangu, nikamwambia nakuomba njoo na shida mara moja. Akanambia sawa nakuja. Alivyokuja pale nikamwambia naomba nipeleke Sumbawanga. Chap kwa haraka. Kweli nikamwambia ni yani usiniambie kweli. Yani kitu kilichonitokea siwezi kuamini. Naomba nipeleke. Akanambia sawa. Basi tukaenda mpaka kule. Tufika mpaka kule yani, lakini njiani tulipata misukosuko fulani yani hivyo. Lakini tukafika mpaka kule, tulivyofika mpaka kule ila mimi sikufikia tena kwao. Nikafikia hospitali. Hospitali alipolazwa huyo, yani alipolazwa huyo maiti. Yani tuseme sio maiti, yani nilipolazwa yani huyo mpenzi wangu na kwao. Yani ni kama vijiji vitano. Akanambia, nikamwambia twende hospitali fulani, nikamuelekeza ile hospitali, tukaenda mpaka pale. Tulivyofika mpaka pale nikampigia simu yule baba, akaja pale nilipokuwa mimi, nikawa nalia, yani nalia, yani ile kinafiki, nataka mpenzi wangu nimuone. Akaambia sisi wenyewe ndio kwanza tunafika, hatujamuona bado, ila madokta wametuambia tusubiri. Nikamwambia sawa. Na mimi nikakaa tena pale nje, nimekaa lakini akili hainipi, nikahisi kama anafufuka vile yule mtu. Nikamwambia nataka tu ili mradi tu afe, ili mradi mimi nipate hela. Ndio akili yangu ilipo. Basi nikaenda nikamfuata dokta. Nilivyomwona tukatoka pale ndani nikamfuata. Nikamwambia naomba dokta niambie, yani ile kwa maki kama yani ile tukio ambalo silijui. Nikamwambia naomba niambie mpenzi wangu yukoje, niambie. Akaniambia we dada, tulia. Tulia. Nikamwambia hapana, siwezi kutulia. Yule baba sasa akawa amenifuata na mtoto wake mwingine akawa amenifuata. Akaambia usifanye hivyo. Yule mkaka anambia sasa usifanye hivyo, yule shemeji wangu yani. Usifanye hivyo shemeji, hivi ni vitu vya kawaida, hajafa bwana, huyu ni mzima. Nikamwambia hapana, mbona huyu daktari niambie sasa, naomba niambie. Yule daktari akamchukua yule baba akaondoka naye. Alivyoondoka naye ndo sijajua sasa kule alichomwambia. Kidogo tu yule baba akaja pale. Akaniambia mwanangu njoo. Njoo tukae tu discuss. Hivi ni vitu vya kawaida. Nikiwa kama mimi ni mzazi, nasikia uchungu na nasikia maumivu mtu ambaye kaja leo nyumbani kwangu. Alafu leo hii mtu nakuja kupata habari kama hizi. Mimi sitaki kuamini kabisa. Nikamwambia baba kuna nini kwani? Mbona sikuelewi? Akanambia hapana. Yani hapana, sitaki kuamini. Umeona? Lakini mimi nishajua nini kinachoendelea. Akaniita pembeni na yule mkaka yule shemeji yangu nikakaa naye pembeni, akaambia bwana, kwa kifupi mwanangu amefariki.
Mpenzi wako.
Mpenzi wangu. Mimi nikafanya nikadondoka chini. Nikadondoka chini pale. Nilivyodondoka chini akasema da, yule sasa yule baba namsikia anavyoongea. Ehe, kwa sababu sinajua kwamba mimi pale nafanya nini. Nikadondoka pale, mpenzi wangu.
Yaani kama umezimia.
Yani kama nimezimia.
Lakini kila kinachoendelea unaelewa.
Kila kinachoendelea nakisikia na nakielewa. Akaambia, wakaja pale madokta akamwambia pisheni pisheni pisheni, wakanichukua wakanipeleka ndani. Walivyonipeleka ndani wao tena wakawa wanaongea nje. Mimi tena sikuwafuatilia, na mimi pale nikajifanya nimefumba macho vile vile, sikumfumbua macho, wakawa wanamhoji sasa huko baba maswali. Wakawa wanamhoji maswali, ila mimi sija nini. Yaani yule baba akawa anawaji wale ambao waliomleta mgonjwa hospitali.
Basi wakakaa pale, yule dokta akawa amenitungikia drip, akanichoma na sindano, nikajifanya kupata ufahamu. Wao yule dokta akatoka akaenda kuwaita wale yule babangu mkwe. Kaja mpaka pale, kufika mpaka pale, vipi mama, usifanye hivyo. Baba mimi siamini, kanalia, yani nilivimba hadi sura kwa ajili ya kulia. Nikasiamini ambacho kinachotokea, mimi baba siamini, sitaki kusikia kabisa. Akanambia hapana mwanangu, hivi ni vitu vya kawaida. Hivi ni vitu vya kawaida, kila mwanadamu vinamtokea. Akawa ananipa yani kama mawaidha yani. Kwa sababu mimi yule mkaka Mkristo, mimi ni Muislamu. Basi tukakaa pale, mimi nikamwambia nina nguvu, nahitaji nikaangalie mwili wa mume wangu. Akanambia haiwezekani, tulia kwanza.
Tulia kwanza.
Nikamwambia nitulie vipi sasa, mbona sielewi? Mimi nataka nikaangalie mwili wa mume wangu. Akaambia hapana, kwa sababu hapo ulipo wewe huna nguvu. Hapa tuchukuzane twende nyumbani. Nikamwambia nirudi tena kwenu? Mimi sitaki, kwa sababu nasikia maumivu. Yaani nikimuona mama ndo nahisi kama yani nitakuwa nimechanganyikiwa zaidi. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Nikamwambia hapana, mimi nataka nirudi nyumbani. Maana hapa nilipo hapana, huwezi kwenda nyumbani. Inabidi tuende kwa mama yako ili ukampoze mama yako. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamwambia driver naomba tupandishe kwenye gari. Tukapanda kwenye gari na babangu mkwe na yule nani, tumeacha sasa mwili pale. Wao wakawa wanaurekebisha huo mwili madokta pale. Sisi tena tukapanda kwenye gari tukaondoka nyumbani. Tulivyofika kule mama alilia sana. Alivyoniona mimi akanikumbatia, akalia. Yaani sasa na mimi nikalia, nikalia, nikajifanya nimezimia tena. Nilivyozimia tena, yule baba akasema jamani, huyu mtu wenyewe amezimia mara nyingi sana. Kwa hiyo naombeni sasa msiwe mnamkumbusha, yani msiwe akawa anamsema sasa mke wake. Akamwambia usilie sana. Huyu binti wa watu amelia sana, amezimia sana. Kwa hiyo mpaka hapo alipo mnavyomuona ametungukiwa maji. Mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo naomba msilie hivyo. Hivi vitu vimetokea, tuangalie jinsi gani tutafanya. Basi nikaambia wale wakaambia basi sawa, kawa yule mama analia kwa nini, kwa kidogo kidogo ile kulia tu.
Mama mzazi sasa mwenye mtoto.
Mama mzazi sasa yule mtoto. Mimi sasa nilivyomuona pale na mimi nikaa, kwa sababu mimi yule mpenzi wangu nilikuwa nampenda sana. Basi nimekaa pale, wakasema kwanza tumekaa pale imekafika jioni. Ilivyofika jioni wakaandaa chakula, mimi sikula. Mimi sikula. Ilivyofika jioni, kwa sababu yule nyoka pale mimi namuona na yeye ananiona mimi, ila watu wa pale hawamuoni. Umeona? Hawamuoni. Akaambia hapo sasa wewe wakisema uende hospitali usitaki, usiende. Akakaa nikataza, akaniambia usiende hospitali. Nikaambia sawa, nimekuelewa. Fanya mpango rudi nyumbani.
Muda huo anakutokea umekaa peke yako.
Niko na watu ila isipokuwa wao hawamuoni, ila mimi ndo namuona.
Sasa unavyoongea hawakuoni kama unaongea peke yako.
Ninapoongea naongea kwa kutumia hisia.
Nafsi
Nafsi yangu ndo inaongea, lakini sinyanyui mdomo wangu. Nikamwambia ni sawa, mimi nitarudi nyumbani. Lakini je, nikisharudi nyumbani inakuwaje sasa? Hawezi kunishtukia? Hapana, sio kwa leo. Akaniambia sio kwa leo, lakini kwa kesho, kesho kutwa inabidi urudi nyumbani. Kuna kitu tunataka tufanye. Nikamwambia da, kitu gani tena? Akaambia hapana, sio hicho unachokifikiria, ila kuna kitu kingine tunataka tufanye. Nikamwambia sawa. Kakaa pale, nilivyokaa pale hizo siku ilivyofika asubuhi sasa, yule baba akasema mimi naenda, tunaelekea hospitali. Mama unahitaji kwenda? Nikamwambia hapana. Yaani mimi sina ujasiri wa kumwangalia mpenzi wangu. Japo nilikuwa nahitaji niende nikamwangalia, lakini hapana, siwezi kwenda kumwangalia. Basi wao akasema basi sawa, huyu hawezi kwenda. Wale wenyewe si wa Kristo, unaruhusiwa tu wewe kwenda kumwangalia marehemu.
ya mtu yoyote yule wa kike wa kiume.
Basi tukatoka zetu pale, wao wakatoka zao pale, wakaenda mpaka hospitali. Walivyofika hospitali, sielewi kilichoendelea kule hospitali. Wakarudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani, wakaanza kuitana kama kikosi kwa kikosi. Umeona? Wakaitana, wakaitana, mwisho wa siku Mimi likanifikia lile jambo. Wakasema maiti tumeikuta. Maiti tumeikuta monchwari, lakini cha kushangaza ile maiti inatoa machozi.
Yaani nalia.
Ehe, ile maiti inatoa machozi. Nilivyosikia sasa vile nikaa nalia sasa, kwa sababu asinishtukie. Nikaa na mimi nalia sasa, nishaelewa kinachoendelea.
Nishaelewa kinachoendelea. Mauzauza yameanza.
Ehe, akasema hapa sasa kitafahamika. Basi akasema yule baba sasa akawa anamsisitizia mama yake, ile maiti inatoa machozi. Kwa nini itoe machozi? Lakini licha ya kutoa machozi ya moto,
Yaani bado kama mtu mzima.
ehe, kama mtu mzima. Na kwa nini ilie? Na kwa nini itoe machozi? Basi nilivyosikia tu pale, mimi nikaanza kupiga kelele, mpenzi wangu jamani, jamani, nisaidieni jamani, nampenda sana mume wangu, nampenda sana yani, kwa sababu nilikuwa naogopa sasa wasije wakanishtukia mimi. Sasa wale wakawa wamekaa wamepanga bunge, bwana, yani sasa inakuwaje? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Basi sasa wenyewe kwa wenyewe sasa wakawa wanaanza kubadilikiana.
Vikao za ndugu.
Hapana, au kwa sababu umejengewa hii nyumba, au kwa sababu mtoto wako ana gari, kwa nini ujengewe jumba la kifahari hivi? Wewe unafikiri kuna mtu anapenda? Hakuna, hakuna anayependa. Itakuwa ni hivyo. Basi yule baba na yule mke wake akasema haiwezekani. Hapa maiti ya mwanangu haizikwi mpaka ijulikane.
Kwa nini itoe machozi?
Kwa nini itoe machozi na kwa nini itoe jasho? Na kwa nini mwanangu kaja leo tu na kapata ajali? Hapa kuna watu tu wamenifanyia mchezo.
Ila hawajui.
Hawajui chochote kinachoendelea.
Hawana shaka na wewe. Wao okay.
Na hawana shaka na mimi. Wakawa sasa wananishirikisha sasa kwenye lile jambo lao. Yaani mkwe wangu, yani hapa kitaeleweka. Yaani usiogope kabisa. Yaani kama mzima atatoka hapa.
Hazikwi mtu hapa.
Yaani hapa hazikwi mtu. Nikasema hivi kweli baba? Kweli mimi nataka nijue. Yaani mimi nataka nijue. Yaani mimi sikubali. Yaani mimi nitagaramia gharama zozote. Ehe. Sasa akasema tutaenda kwa mtaalamu. Sema tunaenda kwa mtaalamu. Sasa alivyosema kwa mtaalamu, mimi nikajifanya kushtuka. Bora tu tuende kwa mtaalamu, bora tuende tu kwa mtaalamu. Nikawa na maki, lakini nilikuwa natamani kuambia tu msiende tu kwa mtaalamu.
Unaogopa.
Umeona? Kwa sababu najua nitajulikana.
Ukaona siri zako zinaweza zikabumbuluka.
Ehe. Nikasema mimi nitafanyaje? Yaani sasa ile moyo unavyopiga. Sasa yule kule kumbe anakashtuka, akanifuata. Akanambia usiwe na wasiwasi.
Huyo joka.
Huyo nyoka, mimi nitakwenda kwa mtaalamu wao ambao wamemkusudia. Nitawasubiri njiani. Wanapokwenda mimi nitatangulia kabla ya wao.
Usiwe na wasiwasi.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Na kama kulia wewe endelea kulia, ila nahitaji urudi nyumbani mapema. Nikaambia usiwe na shaka na usimuogope, ila yule mtaalamu atakujua, ila usiogope.
Yaani popote nenda nao usiwe na shaka.
Nikaambia sawa. Basi kweli mimi ile siku ambao wamepanga wao twende kwa mtaalamu, tukaenda wote. Tukaenda wote wote wote, ila mimi yule namuona, wao hawamuoni. Tukaenda sasa tukaachana pale sasa njiani, kwa sababu yule ashajua kwamba wanaenda kwa mtaalamu gani. Kafika mpaka kule, yule akampa kitisho cha maana. Umeona? Sisi tukafika pale. Tulivyofika pale, karibuni karibuni, akatukaribisha yule mbaba. Karibuni karibuni, karibuni sana.
Na huyo mtaalamu wao sasa.
Huyo mtaalamu wao akamwambia karibuni sana. Akamwambia asante. Tulivyofika pale, maiti bado yuko hospitali hapa, hazikwi mtu mpaka kieleweke hapa. Basi yani zimesitishwa, yani pale ni kula na mimi kuhusu swala la kula nikawa natoa mimi sasa hela ya kula.
Taratibu zingine zote zimesitishwa kwanza.
Yani kitu kilichopungua namuita tu wifi. Kuna kitu gani ambacho kimepungua? Nampa hela zaidi, yani sijali nampa shilingi ngapi kwa sababu hela sinayo. Nampa tu, chukua hela, chukua hela, yani nikawa nampa hivyo. Basi tukafika pale ambako kwa mtaalamu yule, tulivyofika pale wakaangalia angalia wenyewe wanavyojua, akaambia hamna, hivi ni vitu vya kawaida, huyu mtoto wako alilewa, ikabidi asingiziwe kwamba alikunywa pombe.
Ndio maana akapata ajali.
Ehe, kwa kanaendesha gari njiani vibaya, kwa hiyo ndo maana amepata ajali.
Kumbe tayari watu walishawahi.
Ehe, yule mtu wangu mimi alikuwa sha mwai. Ambia da, kweli. Yule mbaba lakini akawa amini, mbona mwanangu ana tabia kama hizi? Mbona ana tabia kama hizi? Kwa hiyo Usishtuke baba, kwa sababu yule alikuwa anaendesha gari kwa spidi. Kwa hiyo alivyokuwa anaendesha gari kwa spidi ndio maana akapata hii ajali. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi baba. Hii ni yani huu ni msiba, ajali tu kama ajali nyingine.
Ajali kama ajali.
Akaambia sawa, asante, tunashukuru. Mimi nikaingia mfukoni nikampa shilingi 50,000 yule baba. Nikaondoka. Tukaondoka wote na yule. Hatukutumia gari kwa sababu sio yani kila sehemu tutumie gari, nikawa naogopa sasa. Maana kule kwa wenzangu nikawa naogopa mji wa wenzangu nisiwe na mashauzi sana. Ehe. Basi tukafika mpaka pale. Tulivyotoka pale sasa tunarudi nyumbani. Aka yule nyoka sasa akanitokea tena. Akanambia, umeona? Nilikwambia usiogope. Kinachotokea chochote niko mbele yako. Yaani hata kama wakitaka kwenda kwa mganga mwingine hawataona chochote.
Yaani usiogope.
Yani usiogope. Nikamwambia sawa. Nikakaa sasa, nikaa nakaa kwa amani, ni kama kulia nalia tu kawaida, na yule mama analia tu kawaida. Basi tukakaa pale, tulivyokaa pale, akanambia yule mama, akanambia sasa mwanangu, sisi tunataka twende kwa mtaalamu mwingine. Nikasema mama, kwa mtaalamu tena? Tuliambiwa tu nanili ni kifo cha kawaida.
Kwa hapo hamjazika.
Hapo hatujazika wiki nzima, sisi ni safari tu kwa waganga. Nikasema tena kwa mama. Nikamwambia sawa twende. Yaani mimi pesa ilikuwa kwenye pochi natoa, lakini inajiongeza. Yaani kila ninavyotoa inazidi kujaa.
Inaonekana ilikuwa ni kafara kubwa.
Ehe, yani kila nikitoa hela inaingia hela. Kwa hiyo pochi yangu ikawa haikauki. Ambia twende. Yaani mimi mwenyewe sikubali. Nikaa nasema mimi mwenyewe sikubali. Twende, yani mpaka likieleweke. Mimi mpenzi wangu mimi siwezi, yani mimi sielewi. Kwani wanifanyia hivi jamani? Kwani nyumba kitu gani? Si wangesema na wao pia niwajengee. Jamani mimi kwani nyumba kitu gani eh? Au gari kitu gani wanakuja kuniondolea mpenzi wangu kweli? Akanambia hapana mama, usifanye hivyo, twende. Huku ndo tutapata suluhisho. Nikamwambia sawa. Tukaenda, huyo mganga alikuwa mwanamke. Tulivyofika pale, kumbe yule mtu wangu alikuwa kashafika pale. Kashamtishatisha nini hivyo. Kaambia sawa. Fika pale akaongea nao, walivyoongea mimi nikawa najifanya naongea na simu sasa. Nijifanya kama sitaki kusikiliza. Basi walivyotoka pale, wamemalizana pale, kaambia vipi mama? Akasema hamna, ni kifo kama alivyotuambia yule mganga wa kwanza, na huyu ametuambia hivi hivi. Kwa hiyo inaelekea ni kifo cha kawaida.
Kwa wamejiridhisha.
Ni wao wakawa wamejiridhisha. Lakini yule baba kila akienda, yule mkaka yule ambaye tumemwacha pale, maana tulikuwa tunaenda baba, mimi, labda na wifi yangu mmoja na mama yake. Tukawa tunaenda au tunabadilisha siku nyingine hivyo, lakini maiti kila siku wakawa wanaenda kuichunguza. Umeona?
Na zoezi lake lilikuwa hivyo hivyo kwamba anaendelea kulia kama kawaida.
Yani ni cheni anamwaga tu machozi.
Na chozi alikatiki.
Nika najiuliza sasa, nika nawaambia, au jamani, kwa nini sasa alie? Akawa ananiambia, huyu labda alikuwa anafikiria jinsi mpenzi wewe si mke wako, mume wako yule. Nikamwambia ni kweli, lakini alikuwa labda anafikiria kuhusu wazazi wake na wewe jinsi alivyokuacha. Ujue maiti ina siri nyingi sana. Maiti inasema lakini sisi hatuioni. Umeona, akawa ananipa moyo hivyo, lakini mimi mwenyewe najua kitu gani kinachoendelea. Nikamwambia ila mama, nahisi kama unanipa tu moyo. Kwa nini sasa itoe machozi jamani, na itoe jasho? Akasema hamna, ile lipigo ni kubwa mwanangu. Sasa mama akawa sasa ndo ananibembeleza mimi. Nikamwambia basi sawa mama.
Yaani ilifika hatua ulikuwa unajifanya una uchungu kuliko mzazi.
Kuliko mzazi, yani nilikuwa na yani na amaki yani. Nikamwambia basi sawa mama. Tukakaa, ilivyofika siku ya nne nikamwambia mama, mimi naenda nyumbani. Nikaongopa sasa mtoto wangu kama yuko nyumbani. Ushaona. Nikamwambia naenda kumwangalia mtoto maana nimemwacha tu hivyo. Akasema sasa unaondoka vipi? Nikamwambia sasa mama, mimi nitafanyaje? Mtoto tu nimemwacha nyumbani na sina msaada wowote. Wakati limetokea lile tukio, nilimwambia yule rafiki yangu. Umeona? Yule rafiki yangu sasa ametoka kule kwake, amekuja pale nyumbani. Umeona? Ila jinsi ya kumuongopea yule mama na wale ndugu zake pale nitatokaje? Nikawa na plani kwamba mtoto wangu nimemwacha nyumbani. Akaambia sawa mwanangu.
Lakini sisi tunazika kesho kutwa. Akaambia mama, mi kesho nitarudi. Yaani nitajitahidi lazima nirudi. Akanambia, kwa hiyo utarudi kweli mwanangu, wewe ndio unatuacha kwa sababu mume wako ameshafariki. Kaambia hapana. Mama, wewe ni mama yangu. Hata kama yeye amefariki, bado mna mimi. Umeona? Nikawa nawapa moyo hivyo. Basi sawa. Kweli tukapanda gari. Mimi nikamwambia driver, tukapanda gari, tukarudi nyumbani. Nikakaa usiku, yule mdudu yule joka lile likanitokea. Akanambia umenifurahisha sana. Niambie chochote unachokitaka.
Umefanya kazi nzuri.
Yaani umefanya kazi ambayo mimi mwenyewe nimefurahia.
Jinsi ya kuigiza, kulia.
Kwa hiyo yani umefanya kazi nzito sana. Kwa hiyo niambie na mimi kitu gani ambacho unakihitaji ili nikupe. Nikamwambia sawa. Nahitaji gari yangu, kwa nini imebomoa, ime nanili?
Yaani wewe uko na muda huo kwa una hata uhitaji wa hela, unaona bora gari.
Akanambia sasa nikamwambia nahitaji gari yangu kwanza. Akanambia unahitaji gari tu? Akanambia mimi nitakupa sio gari, nitakupa magari. Nikamwambia kweli? Nikamwambia yeye nitakupa magari. Unataka magari mangapi? Nikamwambia hata mawili, sio mbaya. Akanambia sawa. Nitakupa magari, nitakupa na pesa kwa sababu umenifurahisha sana. Nikamwambia sawa, haina shida. Akanambia hata hapo pia ameniambia hivyo, lakini akanambia kwamba utapata mpenzi mwingine, usijali. Yaani utapata mpenzi zaidi ya huyo. Nikamwambia basi haina shida. Kweli nikakaa siku hiyo, nikapigiwa simu na mamangu mkwe. Akanambia mwanangu, kesho sisi tunazika.
Na siku sasa ya mazishi sasa.
Sisi kesho tunazika. Nikamwambia sawa. Kama kesho mnazika, mimi nitafika hapo. Kweli nikakaa, nikalala usiku, nikaamka asubuhi ile, nikampigia driver, nikajifanya tena kama siwezi kuendesha gari kama kawaida yangu. Nikamwambia driver, naomba unipeleke. Fanya haraka kwa sababu hawa watu wanazika leo. Akanambia sawa, nakuja. Kweli akawasha gari akaja. Kule mamangu mkwe akawa amenishonea nguo nyeupe. Si unajua Kristo huwa wanavaga nguo yao nyeupe. Nikafika pale akanambia mama, utavaa hii nguo. Nikamwambia sawa. Nilinunua mashada kule kule mjini, nikanunua yani maua maua mengi tu. Na jeneza la mpenzi wangu nikapita pale nikanunua zuri, yani zuri hatari. Nikamnunulia na suti na kiatu mpaka kule. Lakini
Yaani marehemu amegharamikiwa.
nimemgharamikia na zile pesa ambazo ninazo. Basi tukapanda gari tukafika mpaka kule. Tulivyofika kule, lakini tulichukua magari mawili. Moja ambalo limebeba jeneza, moja ambalo niko mimi sasa. Tukafika mpaka kule. Tulivyofika kule wakanipokea. Sikulia tena yani, nakumbuka sikulia tena. Nikakaa, wakanipokea, wakashusha ile jeneza kwa sababu niliwaambia msinunue kitu chochote, mimi nitagharamia. Nikashuka pale, wakashusha vitu vile. Mimi nikaa nimeingia ndani, mama akanipa nguo sasa hiyo nyeupe. Nikavaa. Nilivyovaa wakanipa na kanga, nikawa nimeivaa chini na kilemba, nikawa nimevaa. Tukafika mpaka pale, tukaenda, wakaenda huko wakamwandaa marehemu, wakamvalisha sanda ile, wakamaliza, wakaenda wakachukua mwili, tukawa mida ya kwenda kuaga. Sasa ilivyofika tu zamu yangu, ile maiti kaya inaanza tena kutoa machozi.
Sasa zamu yako ya kuaga. Machozi yalizidi.
Yani machozi ndio yalitiririka, yani machozi mpaka kiasi cha kwamba hata wanyuma wangu alikuwa anaona kama marehemu analia. Nikaogopa sana. Nikasema itakuwaje ikiwa amenyanyuka hapa? Ndio imani yangu iko hivyo. Nikasema ikiwa maiti imenyanyuka hapa imenikaba, itakuwaje? Nikasema hapana. Nitafanyaje sasa? Nikasema lakini ngoja nikaze.
Ukakaza moyo.
Kulingana mimi mwenyewe si ndio nilichofanya hichi kitendo, ngoja nikaze niangalie jinsi inavyokuwa. Nikapita pale, nikamuaga, nikachukua shada lile nikamwekea, nikamshika hivyo, nikapita. Lakini nilivyopita tu mimi basi na huku sijajua walivyodai kwamba nyuma yangu sasa, akasema machozi yule marehemu alikuwa anatoa, akawa anaongea sasa.
Fununu fununu.
Yule marehemu alikuwa anatoa machozi. Sasa amemkubali sana yule mwanamke. Kwani ana nini? Mbona amemkubali sana? Kwani huyu bwana itakuwa sio bure huyu? Sasa kwa wanasema.
Watu sasa wanazengo nao.
Wakawa wanasema huyu sio bure huyu. Kwa nini atoe machozi?
Na kwa nini wanasema kwamba inatoka jasho? Yaani fununu fununu hivyo wanakuwa wanaongea hivyo.
Maneno maneno tena hapo ishatokea jambo.
Maneno maneno, yaani ila angalie kwa nini utajiri tu aupate ghafla tu. Huyu mwanamke akampata wapi? Wanaacha kuchunguza vitu vya kweli, wanaenda kuangalia vitu ambavyo hata sivyo. Umeona? Hasa zile skendo mpaka zimemfikia mamangu mkwe. Umeona? Sasa mamangu mkwe mimi nikaa nampoza, mimi sina hela, nikaa nampiga na pesa tu.
Unajua udhaifu wao.
Nikajua udhaifu wao kwamba uko wapi hawa. Na mimi wakawa sasa mkwe wangu ananiambia kwamba wewe sijui hatukuamini tusikuamini wewe. Nikaambia hapana, mimi sipo hivyo mama. Mimi kwa nini muue mpenzi wangu? Nampenda sana. Yaani hapa nilipo, yani naumia sana kuhusu yeye. Kwa nini nifanye hivyo? Mama, kama kuna sehemu nyingine au kama kuna madua unayafahamu, hem tufanye kwanza. Akasema hapana mwanangu.